Haleluya, haleluya. Nisalimie kwa anga katika jina la Bwana. Ninamshukuru Baba wa mbingu ni kwa sababu ya nafasi nzuri ambayo ametupa ili tukaweza kushiriki neno adhuhuri ya leo. Nina imani katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, yale ambayo amekusudia kutufunza na kutufundisha, nina imani ya kwamba yatakuwa kwa faida ama kwa msaada kwako na pia kwa msaada kwangu katika jina la Bwana. Majina yangu ni Askofu John Ngugi, nimeokoka na Bwana wetu Yesu Kristo ni kiongozi na mtawala wa maisha yangu. Utanipata katika kaunti ya Nakuru, eneo linajulikana kama Kiratina. Unaweza nifuata katika Facebook page John Ngugi. Unaweza unifuate katika Mountain of Restoration Church. Unaweza ukanifuata katika mtandao wa YouTube katika John Ngugi page. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Bwana ni kwa sababu ya umbali ametuleta, na nina imani ya kwamba anaenda kutupeleka mbali katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ninataka niongee habari ya imani, the power of faith. Praise the name of the living God. Katika nguvu ambazo ni za imani, kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakakuathiri wakati na muda ambapo hauna imani, lakini unapochochea imani yako, Biblia inatufundisha na kutuambia kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Bwana. That faith comes by hearing and hearing and hearing thy word of God. And therefore, when we hear the word of God and when we hear the word of God, inatuchochea katika ulimwengu wetu wa imani, na hivyo tunaweza kuingia ama kupenya katika mambo ambayo ni ya kiroho katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mchana wa siku ya leo, ninajua kuna mambo kadha wa kadha that we are going to tackle ambayo tunaweza tukajifunza kwa njia ya imani na tukaone matendo ambayo imani inaweza ikafanya. Biblia inatuambia katika kitabu cha Waibrania ya kwamba pasipo imani hatuwezi tukampendeza Bwana. Kwa hivyo nikaona ya kwamba basi imani Mungu anaidhamini tena sana. Kwa hivyo ni vizuri tuungamanike pamoja nawe katika maandiko ninayoenda kusoma ambayo itatusaidia kuingia katika kiwango hicho kingine. Twende nawe katika kitabu cha Marko Mtakatifu, Marko Mtakatifu ni 5 na mstari wake wa 25, na maandiko inasema hivi: na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, ameghadhamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Mstari wa 27, aliposikia habari za Yesu alipita katikati katika mkutano kwa nyuma, akaiguza vazi lake, maana alisema, nikiaguza mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunakushukuru na hata tunasema ni asante, ni kwa sababu ya neno hili umetujalia nalo adhuhuri ya leo. Ninajua kwamba utalipanua kwa njia ya wingi na kwa upana, na ni katika jina la Bwana tunaomba na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Biblia inaongea habari ya mwanamke mmoja who was having an issue of blood. Praise the name of the living God. Na maandiko inasema ya kwamba inaeleza historia yake ya kwamba mwanamke huyu alikuwa na shida ya kutokwa na damu kwa kipindi cha miaka 12. Na Biblia haijamazia tu hapo, haijaongea tu habari ya ugonjwa wake, imeongea habari ya maisha yake, na inaonyesha kwamba alikuwa mwanamke ambaye alikuwa ni tajiri, ambaye alikuwa na mali zake. Na Biblia haijamalizia hapo, imeonyesha kwamba alikuwa ameenda na hata kwa matibabu wengi, na baada ya kuenenda kwa matibabu wengi, Biblia inatuambia kwamba hali yake haikufaa chochote. Praise the name of the living God. Lakini tunapoingia mstari wa 27, andiko linaandika linasema, ama andiko linasema ya kwamba akasikia habari za Yesu, na wakati aliposikia habari za Yesu akasema moyoni mwake. Praise the name of the living God. Hapo kuna mambo mawili ambayo ni mazito sana ambayo tunastahili tukajifunze nayo, na zaidi ya kujifunza nayo Tukaweza kuyazingatia katika hali zetu ambazo tunapitia. Praise the name of the living God. Huyu mwanamke Biblia inasema akasikia habari za Yesu. Nimenena hapo nyuma nikasema ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Bwana. Hivyo ninaona ya kwamba mwanamke huyu hakusikia tu habari ya Yesu mara moja. Nina imani ya kwamba alikuwa amesikia mara nyingi, na aliposikia habari za Yesu akasema moyoni mwake, oh haleluya, akasema moyoni mwake, akaweza kuangalia, akakosa kutamani kusikia wengine wanasema nini, akakosa kutamani na kusikia ushuhuda wa wengine, lakini akasema ndani yake ya kwamba ninajua ya kwamba ninatokwa na damu. Akasema ya kwamba ninajua ya kwamba inzi hunifuata nyuma, ninajua ya kwamba kunuka huwa ninanuka. Praise the name of the living God. Lakini itanibidi niondoke na niende kupitia unyuma yao na niende mpaka nifike mahali ambapo yupo, na nitakapofika, anasema katika maandiko, ninajua, nina uhakika nikiguza vazi lake ya kwamba na nitapokea na hata na uponyaji. Praise the name of the living God. Hapa Biblia inaonyesha kwamba huyu mwanamke ameweza kuchochea imani yake. Hapa huyu mwanamke ameweza kuelekeza mawazo yake, hekima yote, nguvu zote na kwake Bwana, kwa sababu andiko nyuma imesema ya kwamba alikuwa na mali nyingi, alikuwa na ameenda kwa matibabu wengi, lakini hali yake iliendelea kudhoofika, iliendelea na hata kuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Baba wa mbingu jioni ya leo, ni kwa sababu kuna mambo kama mane ama matano ambayo imani inaweza ikakuondolea ili ukaweza na kuendelea mbele na kufika kwenye na hatima yako. Jambo la kwanza, imani kile ambacho huleta kuondoa the spirit of fear. Praise the name of the living God. Once imani umechochea na imani yako inaondoaga roho wa uoga, na inapoondoa roho ya uoga unaanza kuwa na ujasiri. Huyu dada kile alichofanya ni ya kwamba ndani yake alikuwa anajua ya kwamba ninaugua, ya kwamba nina harufu mbaya, ya kwamba hizi wananifuata, lakini jambo linahitajika kulingana na hali yangu, rebo shakatarabaganda, ni kulingana na hali yangu, sifai na sistahili kwenda hata katikati ya kusanyiko. Hivyo alikuwa katika hali somebody who is very isolated, mtu ambaye anakaa tu kivyake. Ni kwa sababu nitaenda nitatengamana na wengine namna gani, na ila hali ninanuka, nitatengamana na wengine namna gani, na ila hali hizi ndio hunizunguka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliposikia na habari za Yesu, praise the name of the living God, aliposikia na habari za Yesu, maandiko inasema akasema moyoni mwake, akasema moyoni mwake ya kwamba nitaondoka, sitaongea na yeyote, sitasema na yeyote, kile nitakachofanya nitaenenda na nitafika, na nikishafika niguze upinde wa vazi lake, ninajua ya kwamba na nitapata na uponyaji. Praise the name of the living God. Alipoondoa roho ya uoga akasahau na habari ya kunuka kwake. Alipoondoa roho ya uoga akasahau na hali ya hizi wanaomfuata, akasema ya kwamba I am going to walk forward. I am here to declare and to declare to somebody today, may the Spirit of God be upon you and you rise up from that bed, from that area ya kujidharau, ya kujichukia, ya kuona haufai, and you walk forward and you meet the desire and you meet the power of faith in Jesus' mighty name. Praise the name of the living God. Maandiko inasema katika hali ile ikaweza imani ikaondoa, imani ikang'oa na roho wa uoga, na akaweza kwenda mbele. Jambo la pili ambalo imani inaweza ikakuletea, it is to see the unseen. Praise the name of the living God. Wakati ambapo imani iliweza kuchochewa ndani ya dada huyu, Biblia inanipendeza, inasema ya kwamba akakiri na kinywa chake na akasema ya kwamba ninaenenda na ninajua nikiguza upinde wa vazi lake ya kwamba nitapokea uponyaji. Hiyo wapendwa wa Bwana, macho haya ya mwilini yanaonaga kugonjeka, yanaonaga Kulemewa, yanaonaga kuto kufaulu ama kuto kufanikiwa. Walakini wakati na muda imani yako imeinuliwa, unaanza kuona njia, unaanza kuona ya kwamba ukifika na kwenye hatima yako. Huyu dada alipoacha kuona na macho ya mwilini, praise the name of the living God, alipochochea imani yake na akafika kiwango akaanza kuona uponyaji wake, akaweza kutia moyo, akatia fora katika kwenda mbele, akakaribia, akasema nikiguza na upinde wa vazi lake, oh my God, damu haitanitoka tena. Hiyo ni kuona zaidi ya viwango vyako. Praise the name of the living God. Point number 3, wakati na muda imani imefika kwenye kilele, you will be in a position and to praise God. Hallelujah. Wakati ambapo Biblia inatuambia katika kitabu cha Waibrania ni 11 na mstari wa 6 ya kwamba without faith we cannot be in a position and to praise God, kwa sababu imani ni kuona mambo ambayo hayajaonekana, ni kuona mambo ambayo wewe huwezi ukaelezea, hauwezi ukajua vile yatakavyokuja katika jina la Yesu Kristo, lakini unaamini ya kwamba yote na inawezekana. Hivyo ndivyo unaweza ukamwabudu Bwana katika roho na katika kweli. Point number 4, imani husababisha ikaweze, you can be in a position to tap in the resources of God. Unaweza, imani inasababishaga unaweza kuvuta vitu ambavyo ni vya kiroho katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Unapokuwa mwenye imani, unapoamini, unaposadikia ya kwamba huyu dada, Biblia inasema alikuwa amejaribu matibabu wengi, lakini hali yake ilikuwa bado inazidi na hata kuwa mbaya, lakini alipoprovoke the power of faith, praise the name of the living God, akaweza kutapa the resources of heavenly places, vitu ambavyo vinaweza vikapatikana kwa wale tu ambao watamwaminia Baba wa mbinguni. Kwa imani akaweza kuvuta na hali ya roho na hali ya uponyaji katika jina la Bwana. Point number 5, Biblia inasema ya kwamba it is to enter into the place of rest. Hallelujah. Huyu dada ukiangalia kulingana na maandiko, andiko linasema akasema, jambo la kwanza akasikia, akalitia ndani ya moyo wake. Alipolitia ndani ya moyo wake akachukua hatua, nitaenda mbele. I want to challenge you, chukua hatua, enda mbele kwa imani, anza kuona hayo mambo yakitendeka, anza kuona ukitoka hiyo kitandani, anza kuona hiyo biashara ikipanuka, anza kuona hiyo familia ikisimama, anza kuona ukienda mbele, yani every spirit of stagnation katika anga yako, ya kwamba kwa imani toka katika hicho kifungo ambacho umefungwa, anza kwenda mbele kimawazo na ulimwengu wa kiroho. Hiyo ndio itakuingiza kwenye hatima yako. Praise the name of the living God. Na andiko linasema it is to enter into the place of rest in the name of Jesus. And finally, my dear brethren, number 6, point number 6, itakuingiza to a level. Faith will change your name. Change will change your identity. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Tuende nawe katika mstari wa 25. Mstari wake wa 34 inasema hivi, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa imani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Rabo shekete magando robozai. Ni Baba wetu wa mbinguni peke yake, kwa kupitia njia ya imani unaweza ukaondolewa na katika msiba wako, unaweza ukaondolewa katika kupanguzwa na majozi, unaweza ukatolewa na ukapata na kuvuliwa na vazi ambalo ni la aibu na ukavalishwa vazi lingine katika jina la Bwana. Listen to me, children of God. Huyu dada alikuwa ameteseka.
Miaka nyingi, lakini kwa neno la imani, Bwana Yesu asifiwe, akaweza kuondoka na akaweza kuingia na kiwango ambacho hakuna mwanadamu angelimuingiza, madaktari hawangeliweza, wenye hekima hawangeliweza, pesa zake halingeliweza, lakini alipoprovoka the power of faith akaingia eneo la mapumziko. Na zaidi ya yote jina lake, Biblia inasema, ukianza mahali tumesoma, andiko linasema mwanamke mmoja aliyekuwa na hali ya ugonjwa wa damu, lakini verse number 34, Yesu badala ya kumwita mwanamke anamwangalia, anamwambia binti yangu, oh my daughter, praise the name of the living God. Mwanamke ni jina la kudharauliwa, lakini anapofika anaitwa binti yangu. In other words, ameingia kiwango, anaweza akainuliwa to a certain level. Praise the name of the living God. Maandiko inasema akamwambia binti yangu, enenenda na hali hii isije ikakupate tena. Bwana Yesu asifiwe. Unapoangalia na macho ya kiroho, unapofanya mambo na msukumo wa imani, hiyo ndiyo inaweza ikakuingiza katika viwango ambavyo ni vya kipekee. Elisha katika kitabu cha Samueli wa kwanza, First Kings, not Samuel, First Kings, Second Kings, sorry, the Second Kings chapter number 7, maandiko inasema ya kwamba na Elisha akawaambia kesho na unga utatoka shekeli. Anga ilikuwa imekauka, anga hali ya mawingu ilikuwa haijaleta mabadiliko, lakini akasikia in the spiritual world ya kwamba kuna hali itakayoleta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko yako hayako katika nguvu zako, mabadiliko yako hatiko katika hekima yako, mabadiliko yako hayako katika ujuzi ulionao, lakini mabadiliko yako yako katika anga ya kiroho. That is the place that you can download the things of the spirit na ukaingia katika ulimwengu wa kipekee. Biblia inasema ya kwamba akawaambia kesho ninajua ya kwamba unga na utatoka shekeli. Biblia inasema askari moja akamwambia hata kama jua linaweza likateremka haitawezekana. Haleluya! Elisha akamwangalia na macho yamefunguka, akamwambia nisikilize, mimi kile nilichosikia hakikutoka kwa mwanadamu, kilitoka kwa Mungu, na kwa sababu mimi huwa I download things from the spirit, nilisikia kile anga ya kiungu ilisema, lakini wewe utaona na hautakula. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inaendelea kusema, ukiendelea kusoma chini, inasema ya kwamba watu wanne waliokuwa na ukoma, waliokuwa wamewekwa na kando ya mji, andiko linasema wakaambiana, wakasemezana, wakaulizana, tukikaa hapa tutakufa, tukirudi Samaria tutakufa, na tukienda kwa jeshi la Washemi kuna matumaini, wanaweza wakatua ama wakatuhifadhi. Walipomaliza their conversation, one thing I believe that the Holy Spirit of God was motivating them. Praise the name of the living God. Na wakati ambapo walichukua hatua wakaanza kutembea, andiko linasema ya kwamba jeshi la Washemi likasikia kama ni mataifa mane ambaye anakuja kuwavamia. Ninataka nikuambie hali ya uweza ulioko ndani ya imani, you can download the things of the spirit, you can download your healing from the spirit, you can download the desire of your heart from the spirit in Jesus mighty name. I now declare and declare ya kwamba Baba wa mbinguni mwenye uweza na mwenye enzi akaneemishe na roho yako kumgojea na kumtumainia na kuinua imani yako katika viwango na vilivyo vya kiungu katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba walipoanza kutembea, jeshi la Washemi likawaondokea, wakaenda wakakuta milango iko wazi, wakakuta farasi zimefungwa, wakakuta kila kitu iko wazi. Kazi yao ilikuwa tu ni kuokota na kuchukua vitu na wakipeleka kuficha. Kisha baadaye wakasema, vile tunafanya haifai, vile tunafanya haistahili, inatupaswa tuingie kule Samaria, twende tukawaambie kile Mungu ametutendea, na wakaje wakaokote chakula.
Na wakachukue mali na utajiri wa kila namna. Na kesho yake, wakati giza ilikuwa inatoweka, unga ulikuwa unauzwa shekeli, na Biblia inasema yule askari akakanyagwa, akakanyagwa mpaka na akafa. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa nikuambie, imani itakutoa hiyo kitanda, imani itafungua hiyo biashara, imani itafungua hiyo tumbo, imani itafungua hiyo anga ambayo imefungana katika jina la Bwana. Ninataka niombe na wewe, wewe ambao unasikia imani yako iko chini, tumaini lako limefika mwisho. I am here to say a word with you. Niombe na wewe, niamini Mungu kwa niaba yako katika jina la Bwana. Tuamini na tuombe. Ukiwa mahala popote unaponitazama, unaposikia na ujumbe huu, Baba wa mbingu akufungue, akuingize katika hatima yako katika jina la Bwana. Baba, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ninakushukuru Baba wetu wa mbinguni, ni kwa niaba ya hawa Bwana wanaonisikiza na wanaonitazama katika pembe yoyote walio Bwana Jehova Mungu wetu wa mbinguni. Wengine wako katika kaunti ya Nakuru, wengine wako katika kaunti ya 47, wengine Baba ubingu wako katika nchi za mbali. Ninatuma neno lako ambalo lina uwezo wa kuwafungua, lina uwezo wa kuwaponya, lina uwezo wa kubadilisha hali ambayo imewashinda na hali ambayo imewalemea katika jina la Bwana. Ninakushukuru Baba mbinguni, ni kwa sababu ya familia hii inayolia, ni kwa sababu ya mwana wao Baba, ni katika jina la Bwana ninatuma neno lako likafike katika vyumba vyao katika jina la Yesu. Jehova Mungu wa mbinguni, kuna wengine wanalia ni kwa sababu ya madeni ambayo imewasumbua. Ninatuma neno lako Baba katika jina la Bwana ukaweza kuachilia haja na hitaji za watu wako katika jina la Bwana. Wameinua imani yao Baba wa mbingu, lifuate neno lako litimize katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi. Tunapata kuomba na kuamini na tukaseme amen. Na tukaseme amen and amen in Jesus mighty name. May God bless you. Baba bingwa wainue, Baba bingwa wabariki. Until tomorrow time like this, in Jesus mighty name. Amen and amen and amen.